Muka kuri ambunge atano a kĩama kĩa ODM thutha wa kanjũ ya gũthikĩrĩria ũtuithania wa ngucanio kĩama-inĩ kũrũgamia kũhamũrithio kwao kuma kũrĩ kĩama kĩu. Ikinya rĩrĩ rĩrarũmĩrĩra thutha wa seneta wa kaũntĩ ya Gĩthumo Tom Ojienda, mũmbunge wa Gem Elisha Odhiambo na mũmbunge wa Lang'ata Felix Oduor kana Jalang'o gũkorwo rĩu metereire itua rĩa mũthia kuma kũrĩ kanjũ ĩno. Na kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ nĩkĩo kĩama kĩa ODM gĩakinyanĩirie itua rĩa kũhamũrithia atano acio magĩcukĩrwo mahĩtia ma gũkuruhania na mwena wa thirikari thengia wa gũkorwo marĩ mwena wa mũng'ethanĩro, na kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga augire matikũguagua harĩ kũmahamũrithia.
Wewe kama umelichaguliwa na chama cha ODM, wewe umefunga ndoa na ODM kwa miaka 5, utabaki ndani ya ODM, utatetea sera ya ODM, utafuata amri ya ODM, mwongozo ya ODM mpaka baada ya miaka 5, sio? Mafuate mwongozo na sheria ya hiyo chama. Lakini ikiwa kama wewe huko katika bunge au wewe ni MCA na wewe pale chama imetoa amri, imesema hii mswada inakuja kwa bunge, hii maneno inakuja kwa bunge, uchaguzi kwa bunge, sisi kama wana ODM tutapiga namna hii. Wewe huna chaguo lako mpaka upige vile ODM inataka. Hiyo ndio inafanyika hata katika House of Commons kule Ulaya, kule Congress kule Marekani, kila mahali ambayo kuna multi-party democracy, you must follow the party whip. Lakini kama wewe chama inasema hii mswada tunapinga, na wewe unakwenda kuunga mkono, wewe umevunja sheria ya chama.
Ikiwa wewe chama yako hutaki kukaa pale, si uondoke tuchague mwingine?
Sasa warudi kwa mwenye nchi, tupige kura, tujue nani ni nani.